Ili kusalimia watu, salimia watu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Agnes Kaingu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Haleluya. Mwenye ametoka hapa ndio mzee wangu, anaitwa Kaingu Mwakamsha Moli. Tunaishi pale Shimo la Tewa Prison. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya umbali ambaye amemtoa. Si rahisi hii, inategemea tu neema ya Bwana. Nimeng'ang'ana hicho kipindi hicho chote kutoka hiyo mwaka wa 2016 mpaka ilipofika mwaka wa 2020 akavunjika tena kwa mara ya pili. Lakini hiyo mara ya pili, mara ya kwanza nilikuwa niko na hofu ndani yangu, lakini mara ya pili sikuwa na hofu. Hata wale watu wa nyumbani hawakujua kama alikuwa amevunjika. Nilisema huyu Mungu ambaye namwabudu hataniaibisha. Nami ninashukuru Mungu hakuniaibisha hadi mahali nimefika. Kulikuwa na wakati mwingine alikuwa anafura mguu, huo uvimbe ulikuwa hautoki. Nikamwambia beba imani, enda kwa mtumishi akakuombee. Alikuja mahali hapa akaombewa na mtumishi, na huo uvimbe kutoka hiyo siku ukaisha. Haleluya! Wacha tumshukuru huyu Mungu mwenye ambaye tunamwabudu mahali hapa. Nilikuwa nimeng'ang'ana sana kipindi kirefu na huyu babangu kupitia maombi. Chochote kile ambacho huwa ananitamkia kwangu huwa kinatendeka. Kuna hiyo wakati aliniambia kwamba mzee wa mama, usiwe na hofu, mzee wako atapona na atarudi kazi na hata promotion atapata. Nashukuru hiyo wakati aliporudi kazi promotion akapata. Na kwa hivyo hii ya pili hata haikunishutua, niliona tu ni mapito na inapita na wakati. Kwa hivyo mimi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya umbali alionitoa. Tena ninatoa shukrani zangu kwa ajili ya watoto wangu. Kuna kipindi kirefu ambacho nilikuwa napitia huo wakati mzee alipokuwa amelala pale kitandani. Manake alilala kipindi cha miaka 3. Niko pale, yuko pale kitandani, ni mimi ndio nimhudumie kila kitu. Lakini hivyo hivyo sikuacha kanisa. Namuosha nikimaliza namwacha hapo, mimi nakuja ibada. Kwa hivyo ilikuwa kipindi kigumu, hata watoto walikuwa hawasomi. Nilikuwa na plot yangu kwa Malindi. Nikapita mtumishi nikamwambia, baba, nimekwama mahali, naomba msaada wako. Akaniambia, uko na shida gani mama? Nikamwambia mimi nimekwama juu ya karo ya watoto wangu. Hata saa hii niko na deni. Nilikuwa na msichana wangu hapa alikuwa anasomea Meru. St. Mary's Ngoji. Alikuwa yuko na bili kubwa sasa 79,000. Sasa nilikuwa nimekwama nikiangalia mtoto, babangu ndio huyo amelala, watoto ndio hao. Nilikuwa na kijana mwingine alikuwa hapa Mtwapa Highlight, mwingine alikuwa Shanzu Shimo, Shanzu Teachers. Sasa nilikuwa nimefadhaika moyoni, nikamwambia baba, siko na ile ploti pale, tuende tuitafute mteja, itakuwaje huko hapa na mimi hata sina kazi. Nikachukua hatua nikaenda kanisani, tulikuwa kule kwa babu. Kila wakati nikienda ushauri nilikuwa nampata huyu baba. Baba akaniambia, mama, usiwe na hofu, watoto wako watasoma hata bila hiyo ploti kuuza. Nashukuru Mungu, hiyo ploti sijaiuza, na sasa nikitoka Shimo naenda kuishi mwenyewe pale kwa nyumba yangu. Haleluya. Nashukuru Mungu hivyo hivyo watoto wangu walisoma. Huyo msichana mwaka huu anaenda university, alipata Moi University. Huyu kijana wangu na huo mwaka huo wenye ulikuwa unafuatia 2016 wenye mzee alikuwa amelala, kijana wangu akafanya KCPE akatoka namba 1. Sasa yuko hapo Shimo High School. Mimi namshukuru Mungu ni kwa ajili ya hayo yote ambayo amenitendea. Hayo machache, Mungu abariki.
Jamani, ungempa Bwana Yesu makofi mazuri zaidi ya hapo. Mikono inayopita kichwa kwa ajili ya Jesus. Na akutendee pia leo kwa jina la Yesu. Akutangaze katikati ya maadui zako kwa jina la Yesu. Pokea kilicho chako. Praise the Lord.